Yes, mtazamaji wa VOT Media, heri ya siku ya wafanyakazi, Jumatatu ya shughuli. Leo ni Mei Mosi mwaka 2023. Karibu sana kwenye pitio la kurasa za magazeti, tujue magazeti yameandika nini siku ya hivi leo. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff, na tunaanza moja kwa moja kuyapitia magazeti, tukianza na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, na habari kubwa zaidi kwenye gazeti hili ni kuhusiana na siku ya leo, ikiwa ni siku ya wafanyakazi. Macho masikio kwa Rais Dr. Samia leo. Nia ya Watanzania wafanyakazi, maadhimisho ya Mei Mosi aliyoyafanya miaka miwili yawaongezea shauku zaidi. Ukurasa wa 4 umeandikwa hapa. Bila shaka leo ni moja kati ya siku njema sana kwa wafanyakazi. Leo ni sikukuu ya wafanyakazi na hapa Tanzania kila mmoja anatamani kusikia neno la Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na wengi mara nyingi wanalenga katika eneo lile la nyongeza ya mishahara katika shughuli zetu za kila siku. Tunafahamu bana, maisha yamepanda, maisha yamekuwa ghali. Kwa hiyo lazima watu tupiganie hapa, wafanyakazi tupigane hapa kuona namna gani ambavyo kitaongezeka kipato ili tuweze kukabiliana na ugumu wa maisha ambao kimsingi kila mmoja amepata nafasi ya kujionea. Gazeti Majira limeandika kwa ukubwa wake hapa, lakini pia kuna habari picha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango na mkewe pia mama Mbonimpaye Mpango wakiwa uwanja wa ndege wa Dodoma jana wakisindikiza mwili aliyekuwa dobi ofisi ya makamu wa rais marehemu Jackson Mwakyelu aliyefariki kwa ajali ya gari usiku wa tarehe 28 na unasafirishwa kuelekea Kyela mkoani Mbeya kwa ajili ya mazishi. Lakini polisi wachunguza mtoto aliyezikwa kuonekana hai, ukurasa wa 4. Mtoto amezikwa lakini ameonekana hai. Gazeti Majira limeandika pia kwa ukubwa wake kile ambacho kinaendelea kujiri pia. Lakini pia kuna taarifa hapa ya Ulingo ya mkabidhi Rais Samia tuzo. Utaipata pia kwa undani gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, na kile ambacho kimsingi kimeandikwa kwenye gazeti hili. Nikiachana gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, gazeti Nipashe ninalo hapa pia, na habari kubwa zaidi siku ya hivi leo kwenye gazeti hili Nipashe imeandikwa hapa, mkulima kuwashtaki wabadhirifu waliotajwa, ripoti ya CAG, wamo mawaziri na wakuu mashirika, wanasheria wamuunga mkono. Ukurasa wa pili una undani wa taarifa kuhusiana na mkulima kuwashtaki wabadhirifu waliotajwa ripoti ya CAG. Lakini pia sakata la walimu kufungiwa ajira kisa kufuatilia stahiki za uhamisho liko hapa. Yaani mwalimu amekwenda kufuatilia stahiki zake za uhamisho, lakini bana anafungiwa masuala mazima ya ajira. Kwa sakata lipo hapa katika gazeti Nipashe ukurasa wa 7 na undani wa taarifa. Lakini Mei Mosi leo, na gazeti Nipashe lina taarifa pia kuhusiana na Mei Mosi, matarajio walionayo wafanyakazi kutoka kwa Rais Dr. Samia leo. Ukurasa wa 3 unakuja na yale matarajio ambayo wanayo sasa wafanyakazi kuhusiana na siku ya wafanyakazi hivi leo. Nini ambacho kitafanyika? Cha kufanya hapa ni kukamata nakala ya gazeti Nipashe ujue kile ambacho kinaendelea kujiri. Lakini gazeti Mwananchi Tanzania, habari kubwa pia hapa ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kujiri. Mei Mosi pia kuna taarifa yake, macho masikio kwa Rais Samia. Yaani leo Rais Samia ndio anayesikilizwa. Lazima asikilizwe kwa sababu watu wanataka kuona nini ambacho mkuu wa nchi atakizungumza hasa kuhusiana na swala zima la wafanyakazi, nini ambacho atakiweka wazi kuhusiana na swala zima la wafanyakazi. Lakini gazeti Mwananchi pia kuna habari kubwa hapa, maswali zaidi ajali ya waziri. Ni baada ya jeshi la polisi kutoa taarifa likifafanua na kuonya juu ya uvumi unaosambaa kuhusu mazingira ya ajali ya Dr. Festo Ndugange, naibu waziri TAMISEMI. Wadau waoje kuchelewa na maudhui yake, lakini pia RPC Dodoma aweka msisitizo. Hii ni habari kubwa pia ambayo imeandikwa hapa kwenye gazeti Mwananchi kwa uzito wake. Lakini pia kuna habari kuhusiana na yule mtoto Aliyezikwa na kukutwa hai, imeandikwa pia hapa kwa maana ya utata, mtoto alifariki kuzikwa kapatikana hai. Yani alifariki kazikwa kapatikana hai, yani ni mzima kabisa wa afya. Da, mambo ni mazito kweli kweli. Nikamilishe kwenye upande wa magazeti hapa na nikamilishe na gazeti Habari Leo. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa hapa ni macho masikio kwa Rais Samia leo Moro, imeandikwa hivyo kurasa wa pili. Maadhimisho ya siku ya wafanyakazi kitaifa yanafanyika pale Morogoro. Kwa hiyo macho na masikio ya wengi ni kuhusiana na hilo. Lakini pia wizara ya agiza uchunguzi viwanja Dar es Salaam, na pia imeandikwa kwa uzito hapa. Lakini TAMISEMI atoa bilioni 230 ujenzi ukarabati shule, ukurasa wa 3. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lina undani wa taarifa. Tunarejea hapa na gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani. Usiondoke, salia na sisi hapa. Yes, mtazamaji wa VOT Media, tumerejea. Hili ni durusu la kurasa za magazeti ama pitio la kurasa za magazeti. Magazeti mengi kurasa zake za nyuma zimeandikwa kuhusiana na kile ambacho Yanga alikifanya, kwa maana Yanga kutinga hatua ya nusu fainali. Ni habari kubwa mara baada ya suluhu ya bila kufungana jana dhidi ya Rivers United. Wamesonga mbele hatua ya nusu fainali mara baada ya ushindi wa ugenini goli 2-0. Kwa hiyo wanakwenda kucheza nusu fainali ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika ya Kusini. Gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani ni gazeti Mwanasport. Kwa ukubwa kabisa imeandikwa hapa, saluti kwenu Yanga Sports Club yaweka rekodi, Manji aibuka jukwani sasa kuwavaa Wasauzi. Andiko kwa uzito hapa. Jana nilimuona mwenyekiti wa zamani wa Yanga Yusuf Manji akiwa sehemu ya wale mashabiki walioshuhudia mechi wakishuhudia Yanga ikitinga hatua ya nusu fainali, mechi ikimalizika 0-0. Nusu fainali Jumatano Mei 10, Yanga wanaanza nyumbani dhidi ya Marumo Gallants kabla ya wiki moja baadaye kurejeana pale Afrika ya Kusini. Hii ni habari kubwa hapa, ikionekana pia wachezaji wa Young Africans wakiongozwa na nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, Fiston Kalala Mayele na wengine wakishukuru hapa mara baada ya mchezo. Lakini Waarabu wa msaka Robertinho, Simba Sports Club yatua da ikiwaza Azam FC na Mungo. Imeandikwa hapa kwa uzito mara baada ya kikosi cha Simba kurejea hapa nyumbani Tanzania. Kuna habari nyingi, mkusanyiko wa taarifa hapa. Samatta aachiwa msala KRC Genk, utaipata taarifa hii kwa uzito wake. Lakini pia kiboko ya Waarabu mlangoni Azam FC naye pia ni miongoni mwa taarifa ambazo tunazo hapa. Leicester City dhidi ya Everton leo Jumatatu, ni ratiba ya EPL saa 4 kamili za usiku. Asante sana kwa kuwa na sisi kwenye pitio la kurasa za magazeti. Hongera sana kwa wewe mwananchi, we shabiki wa Yanga ambaye timu yako imetinga hatua ya nusu fainali. Tunasema tamba, utambe kwelikweli, kwa sababu ni rekodi ambayo imeandikwa hivi sasa. Heri ya siku ya wafanyakazi kwako wewe mfanyakazi, nikutakie siku njema na sikukuu njema pia kwako wewe mfanyakazi. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni Comic Cliff. Like, comment, share. Pitia mitandao yetu ya kijamii pia Facebook, Instagram na Twitter kwa jina moja tu la VOT_media. Asante, siku njema.